Ni siku njema tena ambayo ameifanya Mungu Eliya. Ni siku ya kupendeza machoni pake, kwa kuwa yeye ni mwema, yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uweza, yeye ni mwenye mamlaka, anastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Ni wakati mwingine tena ambapo upande wa ulimwengu wa roho ni dunia imesimama. Dunia imesimama, maisha ya wanadamu yamesimama, mahusiano ya watu yamesimama, uchumi wa watu umesimama. Ni kipindi ambacho kila mmoja anatafuta majibu ya maisha yake. Kila mmoja anatafuta majibu ya familia yake. Ni kipindi ambacho kila mmoja anasubiri nini kitatokea au kuna jambo gani linakwenda kutokea. Hiki ni kipindi ambacho lazima uwe makini kwa sababu ya mazingira unayokutana nayo, kwa sababu ya changamoto zilizopo. Wewe haina haja ya kukata tamaa, haina haja ya kujikinai, haina haja ya kujiona kwamba hufai. Wewe ni wa thamani kwa kuwa bado upo katika ulimwengu huu, bado upo katika hii dunia. Lengo sio kukata tamaa, lengo ni kukumbuka ni wapi ulipokosea, ni wapi ulipoanguka, ili utubu, urudi kwa Baba. Mungu ni mwaminifu kwa walio waaminifu. Mungu ni mwema kwa walio wema. Kwa kuwa yeye ni Baba, anakujua, anakufahamu. Hiki kipindi ambacho dunia imesimama katika ulimwengu wa roho, mambo ya watu wengi hayaendi. Nikisema dunia imesimama, kwa hiyo mtu wa mwilini unaweza usinielewe, lakini watu wa rohoni wananielewa kwamba mambo mengi kuanzia ndoa, yani mahusiano, uchumi, afya, vyote vimesimama. Hebu ona uchumi wako kila siku unazidi kuporomoka. Ana wakati unawaza kuongeza, mashetani wanaanza kukuporomosha. Mashetani kazi yao ni kuhakikisha wanakuchengesha, wanakutoa kwenye baraka, wanakuweka kwenye laana, wanakutoa kwenye mazuri, wanakuweka kwenye uharibifu. Ndio maana kila siku itopo leo mambo yako yanazidi kuporomoka. Sasa mimi nimekuletea jibu. Jibu la maswali yako unaojiuliza kila siku, kwamba hii hali mpaka lini? Kwani mwisho wake ni lini? Kuhama mkoa sio jibu. Kukimbia sio jibu. Kuiacha ndoa sio jibu. Kuacha kazi sio jibu. Kubadilisha kazi sio jibu. Jibu ni kurudi kwa Mungu. Rudi kwa muumba wako, kwa kuwa yeye amekuumba. Yeye ndiye anayetoa riziki zetu za kila siku. Tasoma kitabu cha Ufunuo sura 14, nitaanzia mstari wa 6. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele. Unahitaji uipate injili ya milele, injili ambayo ukihubiriwa inaishi ndani ya moyo, inaishi ndani ya maisha, injili ya milele, injili ya kweli. Hiki ni kipindi cha malaika wanafanya kazi zao ambazo wameagizwa na Baba. Wewe ukitimiza kusudi la Mungu wa Eliya duniani hapa. Ni kweli una dini yako, una dhehebu lako, lakini jua neno moja tu. Hiki ni kipindi cha malaika. Ni kipindi ambacho malaika wenyewe wameamua kufanya kazi za Baba, kwa sababu wanadamu wamekuwa na viburi, wanadamu wanatafuta utukufu wao, lakini Mungu aliziumba mbingu na nchi, yeye ambaye ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, yeye ndiye topu wa kila kitu. Amenituma nikwambie, rudi kwake, rudi kwa muumbaji wako, rudi kwa aliyekuumba, rudi magotini, rudi tena kwenye nafasi yako. Kuacha wokovu sio jibu, kuacha kwenda kanisani sio jibu. Rudi kwenye kazi ya Mungu. Wewe unayesema na wewe, unajua Mungu alikwambia nini? Kwamba ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni mwimbaji au ni muombaji, kwamba ni mtoaji, ni nabii ama ni kiongozi yoyote. Madamu unajua una wito, haina haja kuiacha hiyo nafasi yako. Nikutie moyo, Jibu lako, rudi kwa Muumbaji. Endelea kusoma hii Ufunuo wa Yohana sura 14 mstari kuanzia wa 6. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kila kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Saa ya hukumu yake imekuja. Kumbuka, haya ni majira ya nyakati za mwisho. Imekupasa kubadilika, sababu muda tulionao katika ulimwengu huu ni mchache, na shetani anajua anao wakati mchache. Leo ameharibu mambo yako, ameharibu afya yako, ameharibu ndoto zako. Haina haja ya kukata tamaa, haina haja ya kwenda kwa waganga kienyeji, haina haja ya kwenda kwa wachawi, haina haja ya kwenda kwa wapunga pepo. Njoo kwa Mungu wa Eliya, njoo kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, njoo kwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, njoo kwa Mungu wa kweli. Njoo kutane na mtu wa Mungu Eliya, anayo majibu yako. Ni kweli unaweza ukajiuliza maswali, je, wengine hawana majibu? Kila nyakati Mungu waga anainua mtu. Kuna kipindi alimuinua Musa, kuna kipindi alikuja Yesu Kristo. Hizi nyakati amekuja Eliya, mtu wa Mungu. Ninakwambia tena, jibu sio kuacha wokovu. Jibu ni kurudi magotini. Rudi kwenye nafasi yako ya maombi. Yeye aliyekuumba anajua riziki yako. Yeye aliyekuumba anajua unahitaji nini. Yeye aliyekuweka anajua. Haleluya. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Kisha mwingine malaika wa pili akafuta akasema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo. Mataifa yote wamenyweshwa mvinyo, wamelewa, watu hawaelewi, akili zao zimechanganyikiwa. Leo ukitafuta vichaa waliovua na vichaa waliovaa, waliovaa ni wengi kuliko waliovua. Rudi kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ni Baba, hawezi kukuacha. Anasema kila ajaye kwake hatamtupa nje. Anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu Kristo ndio pumziko la kweli. Yesu Kristo ndio jibu la kweli. Yesu Kristo ndiye msaada wa kweli. Yesu Kristo ndiye jibu. Yesu ni jibu la maisha yako. Wewe mama unenisikia, Yesu ni jibu la maisha yako. We kaka unenisikia, we kijana unenisikia, we binti unenisikia, we dada unenisikia, we baba unenisikia, Yesu Kristo ni jibu la maisha yako. Yesu ndiye jibu. Yesu ndiye amani yako. Yesu ndiye furaha yako. Yesu ndiye ushindi wako. Yesu Kristo ndiye uhai wako. Yeye ni kila kitu. Tasoma kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7. Mwanzo 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfinyanga mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Wewe ni mavumbi tu tena ya nchi, lakini cha thamani ulicho nacho ni uhai wa Mungu aliokuwekea ndani mwako. Rudi kwa Mungu. Unabii namba 4 niliyoutoa tarehe 8 mwezi wa 8 2023, niliutoa kwa ajili ya 2024, kwamba watu wengi watafilisika na kukata tamaa. Sasa hivi unaona kabisa hali yako ndiko nakoelekea. Sasa kabla uharibifu hujaingia nyumbani kwako, rudi kwa muumba wako, rudi kwa muumbaji, rudi kwa Mungu.
Rudi kwenye nafasi yako. Ubarikiwe sana na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, akutunze na akutetee. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.